Afisa mkuu mtendaji wa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini Twalib Mubarak amesisitiza kuwa washukiwa wa uhalifu watakamatwa kwa mujibu wa sheria bila kujali hadhi yao katika jamii. Hii ni baada ya baraza la magavana kulalamika kuhusu alivyokamatwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na maafisa wa EACC wiki iliyopita.
Akizungumza wakati wa mkutano wa pamoja kati ya maafisa kutoka ofisi ya DPP, DCI pamoja na viongozi wa kidini, Mubarak alisema kamata kamata itaendelea hadi pale vita dhidi ya ufisadi vitakapofanikiwa. Kwa sasa EACC inaendelea kuwachunguza baadhi ya magavana wanaotuhumiwa kufuja fedha za umma katika kaunti zao. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amewasihi Wakenya kuwa na subra huku taasisi mbalimbali zikiendelea na uchunguzi kuwakamata na kuwafungulia mashtaka washukiwa. Viongozi wa kidini nao wameahidi kushirikiana na serikali katika vita dhidi ya ufisadi.
We therefore want to appeal to our congregants, followers and the people we are jointly called to serve to desist from corruption. We also appeal to our political leaders to refrain from politicizing the war on corruption.
If we are picking a suspect, he'll be just treated as a suspect. And we are not saying that they are guilty, we are just saying they are suspects. And I think the car we are using to carry them is good. Is a matatu like our, it's not a police Land Rover or a pickup. So they should appreciate that we are trying our best, and that is the resource that we have. So they may even ask the government maybe to increase our budget so that we can have luxurious cars for them. But as at now, the law will apply equally. And the only advice that I can give them is that they should be accountable and will desist from raiding them.